Yo, bana vipi? Mimi ni Kevin Robson, karibu kwenye tetesi za usajili hapa Tanzania, na siku ya leo nakuletea story kuhusu Metacha Mnata. Metacha ambaye aliondoka Singida Fountain Gate kwa mkopo akielekea Young Africans baada ya msimu kumalizika hakuwa na performance ambayo ilikuwa ni bora sana. Sasa Young Africans wao hawana plani yoyote ya kumuongezea mkataba mchezaji huyo. Kitu ambacho kimetokea ni kwamba Singida Black Stars wanaonyesha kuwa na nia ya kuhitaji saini ya Metacha Mnata. Metacha ambaye atarejea Singida Fountain Gate kama hakuna timu ambayo itamuhitaji, lakini Singida Black Stars inaonekana kuwa ni moja kati ya timu ambayo iko very serious katika eneo la kuhitaji saini yake. Lakini taarifa nyingine ni kwamba Prince Dube ambaye Young Africans alihusishwa nao kwa muda mrefu sana, klabu ya Simba ni moja kati ya timu ambaye imepeleka ofa mezani kwamba inamhitaji mchezaji, lakini mchezaji mwenyewe anaonyesha ana interest ya kucheza katika klabu ya Simba. Nini ambacho kitatokea? Leo kaa nasi, mimi ni Kevin Robson, tutaungana wakati mwingine. Asante. Yo, bana vipi? Mimi ni Kevin Robson, karibu kwenye tetesi za usajili hapa Tanzania, na siku ya leo nakuletea story kuhusu Metacha Mnata. Metacha ambaye aliondoka Singida Fountain Gate kwa mkopo akielekea Young Africans baada ya msimu kumalizika hakuwa na performance ambayo ilikuwa ni bora sana. Sasa Young Africans wao hawana plani yoyote ya kumuongezea mkataba mchezaji huyo. Kitu ambacho kimetokea ni kwamba Singida Black Stars wanaonyesha kuwa na nia ya kuhitaji saini ya Metacha Mnata. Metacha ambaye atarejea Singida Fountain Gate kama hakuna timu ambayo itamuhitaji, lakini Singida Black Stars inaonekana kuwa ni moja kati ya timu ambayo iko very serious katika eneo la kuhitaji saini yake. Lakini taarifa nyingine ni kwamba Prince Dube ambaye Young Africans alihusishwa nao kwa muda mrefu sana, klabu ya Simba ni moja kati ya timu ambaye imepeleka ofa mezani kwamba inamhitaji mchezaji, lakini mchezaji mwenyewe anaonyesha ana interest ya kucheza katika klabu ya Simba. Nini ambacho kitatokea? Leo kaa nasi, mimi ni Kevin Robson, tutaungana wakati mwingine. Asante. Yo, bana vipi? Mimi ni Kevin Robson, karibu kwenye tetesi za usajili hapa Tanzania, na siku ya leo nakuletea story kuhusu Metacha Mnata. Metacha ambaye aliondoka Singida Fountain Gate kwa mkopo akielekea Young Africans baada ya msimu kumalizika hakuwa na performance ambayo ilikuwa ni bora sana. Sasa Young Africans wao hawana plani yoyote ya kumuongezea mkataba mchezaji huyo. Kitu ambacho kimetokea ni kwamba Singida Black Stars wanaonyesha kuwa na nia ya kuhitaji saini ya Metacha Mnata. Metacha ambaye atarejea Singida Fountain Gate kama hakuna timu ambayo itamuhitaji, lakini Singida Black Stars inaonekana kuwa ni moja kati ya timu ambayo iko very serious katika eneo la kuhitaji saini yake. Lakini taarifa nyingine ni kwamba Prince Dube ambaye Young Africans alihusishwa nao kwa muda mrefu sana, klabu ya Simba ni moja kati ya timu ambaye imepeleka ofa mezani kwamba inamhitaji mchezaji, lakini mchezaji mwenyewe anaonyesha ana interest ya kucheza katika klabu ya Simba. Nini ambacho kitatokea? Leo kaa nasi, mimi ni Kevin Robson, tutaungana wakati mwingine. Asante.